Kama baba kama mtoto. Ninatangaza ya kwamba DMEND app itakuwa sasa inapatikana na tunakamilisha taratibu chache tu. DMEND app itaanza kuonekana kwenye Play Store ndani ya simu yako na utaidownload. Hapa ninaomba nifanye testi ya DMEND app ambayo inaonekana kama Singa, lakini ni DMEND app. Tuta update jina, itakuwa inaitwa DMEND app. DMEND app. Hapa ni katika majaribio, nina login kwenye app. Nadhani kama unavyoona hapa juu ni picha ya DMEND. Ila ukiingia sasa kwenye YouTube utakutana na video za DMEND kama unavyoona, huyu ni DMEND. Utakutana na video mbalimbali za DMEND. Pia ukiingia kwenye my site utakutana na site ya DMEND. Kwa hiyo kaa tayari ndugu mtazamaji, utaanza kupata app mkononi mwako katika smartphone yako. Nadhani kama unavyoona hii ndo DMEND. DMENDTV itakuwa inamiliki DMEND app. Hii ni moja ya hatua ambazo DMENDTV imepiga. Kwa hiyo stay connected na mimi ili uwe unapata mambo mbalimbali. Hiyo ilikuwa tu ni testi, na soon ninakuambia kabisa utapata application yako kwenye Play Store, uta download app na utainstall kwenye simu yako. Tuta update hii inavyoonekana hapa. Kuwa tayari na jiandae kwa kupokea. Asante.